Karibuni wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya kila siku kupitia chaneli yetu ya YouTube ya Dr. Boaz Mkumbo MD pamoja na kurasa zetu za Instagram, yaani Sayansi ya Mapishi, Sambo Healthcare, pamoja na ukurasa wako pendwa wa Dr. Boaz Mkumbo MD. Leo katika studio yetu tuko naye Dr. Boaz Mkumbo ambaye anaendelea kutuelimisha ukiwa ni mwendelezo wa mada yetu iliyopita. Na leo dokta, tunataka tujadili mada nzuri kabisa. Wiki iliyopita kipindi kilikuwa very hot. Hiki kipindi kipindi kiligusa kila kona sana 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 sana.
Nimeona comments nyingi sana. Inaonekana watu wana sumu nyingi sana kwenye damu.
Lakini leo mpenzi mtazamaji, ni mwendelezo wa kipindi kilichopita, na leo tutaangazia njia za kuondoa sumu mwilini. Njia za kuondoa sumu mwilini. Karibu sana, utasikiliza Dr. Boaz atatupatia mbinu mbalimbali za kuweza kupambana na sumu mwilini ili hatimaye sasa tuweze kuwa huru. Dokta, karibu sana.
Nashukuru sana.
Kipindi kilichopita ulizungumzia kuhusu sumu na kilikuwa ni kipindi ambacho kimekuwa na watazamaji wengi sana. Sasa inaonekana watu wengi tumegubikwa na sumu sana.
Nimefurahi sana hata mimi mwenyewe ile video imeonyesha engagement kubwa sana.
Yes. Yes, kwa sababu ulizungumza vizuri sana kuhusu maana ya mrundikano wa sumu mwilini.
Sikutarajia.
Tunavyosema mtu ana mrundikano wa sumu mwilini, ulieleza kwa kina.
Ndio.
Lakini vile vile ulienda mbali zaidi, ulieleza vyanzo vya sumu mwilini. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho wengi yawezekana walikuwa wanashangaa sana kwamba okay, kumbe sumu naweza nikazipata kwenye vyakula. Yaani kilikuwa ni kitu ambacho kidogo ni kama wengi tumeshtuka, hata nikiwemo na mimi nikaona hey, kumbe ni changamoto sana.
Ndio.
Sasa naamini mtazamaji kama alikosa kipindi hiki, basi ingia kwenye chaneli yetu ya YouTube ya Dr. Boaz Mkumbo, utaweza kusikiliza na kutazama hiki kipindi kilichopita cha mrundikano wa sumu mwilini. Sasa leo dokta, nataka tuangazie sehemu nyingine tofauti, kwamba ulieleza mrundikano wa sumu mwilini na watu tulivyogubikwa na sumu za aina tofauti tofauti. Naamini ulikuwa strict sana kuelezea kuhusu radikali huru, jinsi zinazofanya mwili kuwa na sumu. Sasa mtu ameshapata sumu mwilini, ana mrundikano wa sumu, afanye nini? Ndio maana leo nataka kidogo tuangazie njia za kuondoa sumu mwilini. Njia za kuondoa sumu mwilini. Sasa dokta, nayo nataka tuanze hapa kwamba mtu akishakuwa na sumu afanye nini ili aweze kuondoa hizi njia za sumu mwilini?
Mtu akishapata sumu mwilini, namna ya kuziondoa inategemea na chanzo kilichosababisha mwili wake kuwa katika msongo wa sumu.
Okay.
Na sumu zinapoingia mwilini zinaingia katika damu, kwa sababu damu ndo kitu pekee ambacho huwa kinazunguka katika viungo vyako vya mwili wote. Na sumu hizi zinaweza zikaingia kwa njia tofauti. Zinaweza zikaingia kwa njia ya kula chakula, kunywa au kuvuta hewa. Sumu zinaweza zikaingia kwa namna hiyo, lakini pia zinaweza zikaingia kupitia ngozi, kama mtu anajipaka vipodozi vikali au anajipaka mafuta ya nywele au anapaka lips shine, lipstick, anaweza akapata sumu mwilini. Sasa sumu zinapoingia moja kwa moja kwenye damu, huwa tunaangalia vyanzo vyake, kwamba chanzo chake ni nini. Tukishagundua chanzo chake ni hiki, basi tunaweza tukaangalia namna gani ambapo tunaweza tukaondoa sumu. Kiufupi tu tulijifunza katika kipindi kilichopita vyanzo vya sumu mwilini.
Yes.
Naweza nikagusia tu kwa ufupi kabla hatujaendelea kwamba chanzo cha kwanza cha sumu mwilini, sumu huwa zinatengenezwa ndani ya mwili wa binadamu. Na ninapozungumzia sumu, sio zile sumu labda ambazo zinaua hapo kwa papo. Mfano labda umeumwa na nyoka au umewekewa sumu ya mamba, umewekewa sumu ya panya. Hatuzungumzii hivyo vitu. Tunazungumzia zile sumu ambazo huwezi ukazijua madhara yake ndani ya dakika 5, ndani ya dakika 10. Baada ya siku kadhaa, miezi kadhaa, miaka kadhaa, Zile sumu ndipo zinaanza kuonyesha madhara. Kwa hiyo ni sumu zinazotuua taratibu taratibu. Sumu huwa zinazalishwa mwilini. Kwa mfano, kadiri mwili unavyofanya kazi, mwili hutengeneza sumu. Hizo sumu tunaziita free radicals. Sumu hizi katika kiwango kidogo huwa zinaamsha kinga ya mwili iwe tayari kwa mapigano. Kwa hiyo free radicals katika kiasi kidogo huwa zinaamsha mwili au kuweka mwili tayari kwa mapigano dhidi ya vimelea. Kwa hiyo ni salama kwa ajili ya kinga ya mwili. Siku zote hata kama nchi haina vita, lazima iwe tayari kwa mapigano. Kwa hiyo inapotokea fyokofyoko sehemu yoyote ile, nchi itasimama kuanza mapigano. Kwa hiyo katika kiwango kidogo, hizi sumu zinazozalishwa katika mwili wa binadamu huwa zinasaidia kuweka mwili salama kwa ajili ya mapigano. Tunasema ni kinga asili ya mwili, innate immunity. Umenielewa eh? Ndio maana hata unapowekewa chanjo maana yake ni kwamba tunataka kuandaa mwili tayari kwa mapigano dhidi ya vile vimelea vya hiyo chanjo. Umeelewa? Yani hiyo tunaita ni acquired immunity. Sasa ninapozungumzia hizi sumu katika kiwango kidogo, nazungumzia ile kinga asili ya mwili. Lakini sasa kama hizi sumu zikaa katika kiwango kikubwa kuulemea mwili uwezo wake wa kuziondoa kwenye damu, tunasema mwili wako uko kwenye msongo wa sumu. Kwa kitaalamu tunasema mwili wako uko kwenye oxidative stress. Kwa sumu huwa zinazalishwa mwilini, na kadiri umri unavyoenda ndivyo unavyozidi kuongeza kasi ya kuzalisha sumu nyingi kwenye mwili. Yaani uchakavu wa seli zako za mwili, uchakavu wa miundombinu ya mishipa ya damu, kwa sababu haupeleki oksijeni ya kutosha kwenye seli zako, basi utazalisha sumu nyingi. Sumu pia zinaweza zikatokana na vyakula. Unavyokula vyakula vilivyokaangwa kwenye mafuta ya alizeti, pamba, soya, mahindi. Watu wengi tunapenda kula samaki aliyekaangwa, tunapenda kula kuku aliyekaangwa, tunapenda kula nyama iliyokaangwa, mandazi, sambusa. Hivi vitu vilivyokaangwa vinaongezewa ladha kupitia hilo zoezi la kukaanga, lakini wakati mafuta yale dhaifu yanapokuwa yanatokota, hiki chakula kinafyonza zile sumu, unaziingiza pamoja na chakula kile ulichokula. Kama umekula muhogo, unaingiza na zile sumu. Matokeo yake ni kwamba ule muhogo utakupa nguvu, ile protini itakujenga, lakini ile sumu inabaki kwenye damu. Sumu pia zinaweza zikatokana na sigara. Sigara ni moja ya chanzo kikubwa sana cha sumu mwilini. Kwa hiyo wavuta sigara wengi, wavuta shisha, bangi, mara nyingi huingiza sumu matilioni na matilioni kwa pafu moja. Sigara ni chanzo kikubwa sana cha sumu mwilini. Lakini pia unywaji wa maji, ulaji wa vyakula na ambavyo vimelimwa katika udongo ambao umejaa metali nzito. Metali nzito tunamaanisha metali kama zebaki, lidi, aseniki. Hizi ni metali ambazo zikiingia katika mwili wa binadamu hata katika kiwango kidogo husimamisha uwezo wa mwili kufanya kazi. Lakini pia magonjwa, ukiwa na magonjwa kama kisukari huongeza kasi ya mwili kutengeneza sumu. Kwa hiyo tukishajua chanzo ni hiki hapa, basi tunaweza sasa kutengeneza mpango mkakati namna ya kuziondoa hizo sumu katika damu.
Dokta, umeeleza vyema kwamba tunapambana na sumu kulingana na chanzo. Mimi leo kusema ukweli niko upande wa watazamaji. Nina hamu sana wa kuona kwamba tunaziondoaje. Kwa sababu gani? Tumekuwa na watu wengi sana ambao wanatoa njia za kuondoa sumu mwilini. Tupo ambao tunapewa vidonge, sijui tumeze, tuhalishe, tuondoe sumu. Kumekuwa na mambo mengi sana. Sasa leo mimi nataka tu kitaalamu zaidi kwamba okay, umeeleza kuna sumu ambazo tunazipata kutokana na vyakula. Tunatumia njia gani kuondoa hizi sumu?
Cha kwanza kabisa huwa tunafanya zoezi moja. Tukishagundua chanzo ni hiki, basi tutakuzuia usiendelee kuumiza mwili ili tuweze kushughulikia yale madhara ambayo yametokea.
Kwa mfano, kama tunaona wewe chanzo chako cha sumu nyingi kwenye damu kinatokana labda na ugonjwa wa kisukari, tutakusaidia namna ya kuweza kula vizuri. Kama ni dawa, tutakusaidia namna ya kutumia dawa kiusahihi ili tuweze kudhibiti sukari. Kingine, tukishagundua kwamba chanzo chako cha sumu ni ulaji mbaya wa vyakula, tutajitahidi wewe tuweze kukuzuia mwili wako usiwe katika msongo wa sumu kwa kukuzuia vyakula vya kukaanga. Kitu kingine ni kwamba kama wewe tunaona kabisa mazingira yako, labda wewe ni mchimbaji wa dhahabu, uko hatarini kupata mlundikano wa mercury, zebaki na nini. Kwa hiyo tunachokifanya, labda uko kwenye mazingira hatarishi ya metali nzito, tutakushauri namna ya kuwa nayo mbali. Kama wewe tutakuona kwamba labda unachimba dhahabu, unacheza na mercury muda wote, tutakushauri kwamba sasa hivi ukiwa katika matibabu tunalotaka kukuanzishia, basi kaa mbali na hizi metali nzito. Kama wewe unashinda katika unacheza na madawa ya viua wadudu mashambani, una duka ambalo linauza hizi mbegu za kilimo, unauza madawa ya kuenda kuua wadudu, tutakushauri namna gani ya kuweza kujikinga kwanza tunapokuwa kwenye matibabu. Kitu cha pili, kwa sababu sumu ziko katika damu, kwa mfano sumu hizi tunazoziita radikali huru, yani free radicals, ambazo huwa zinazalishwa wakati mwili unafanya kazi, lakini hizi sumu pia huwa tunazipata kupitia vyakula vya kukaanga au uvutaji wa sigara au kuvuta moshi unaotoka kwenye viwanda vinavyokuwa vinafanya kazi. Sasa hizi sumu zinapoingia mwilini, uwezo wa mwili kuziondoa huwa unazidiwa, kwa sababu mwili huwa unatengeneza vinasa sumu vyake asili, kwa ambao tunasema una mfumo wake asili wa kuondoa hizi sumu. Sasa huu mfumo wa kuondoa sumu unapozidiwa, inahitaji sasa tutafute namna ya kuweza kuongezea mwili uwezo wake. Kwa mfano, cha kwanza kabisa huwa tunaupatia mwili mfano vitamin C. Vitamin C ni vitamins ambayo inaweza ikapatikana kwenye vyakula, lakini vitamin C inaweza ikaja katika mfumo wa kidonge. Vitamin C inaweza ikaja katika mfumo wa drip. Kwa hiyo inategemea sasa kwamba mimi naona ni kushauri kwa namna gani. Kwa mfano, kama ni mgonjwa ana kisukari alafu unataka kumshauri apate vitamin C kwa wingi, kumbuka matunda mengi yenye vitamin C yana sukari nyingi. Na kumbuka mgonjwa wa kisukari anapozidiwa, sukari inapokuwa juu, anakojoa sana, anapoteza vitamin C, anapoteza water soluble vitamin. Sasa ili tuweze kumuongezea vitamin C, hatuwezi kumwambia kula matunda kwa wingi yenye kuongeza sukari. Tutamwambia tumia vidonge hivi, vitakusaidia wewe kudhibiti wingi wa sumu huku sukari yako ikiwa imebaki vizuri. Tutamwambia bana, unapokuwa unafanya programu hii ya lishe bora, lakini tutakuwekea na drip ya vitamin C itakayokusaidia kwenda kusafisha damu. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba vitamin C ni vitamini ambayo mimi naita ni sumaku yenye nguvu ambayo ina uwezo wa kwenda kushika zile sumu zote ambazo zinaumiza viungo vyako, iwe zinaumiza ngozi, iwe zinaumiza jointi, iwe zinaumiza njia za hewa, iwe zinaumiza mambo ya uzazi, iwe zinaumiza mishipa, iwe zinaumiza ubongo. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba vitamin C inaenda kukufanya kila kiungo kiweze kuondoka katika majeraha ambayo viungo vinapitia kupitia msongo wa sumu. Kitu kingine ni vitamin D. Vitamin D ni sumaku, ambao sumaku hii tunaipata kutoka kwenye vyakula vyenye mafuta. Uwezi ukatenganisha vitamin D na vyakula vya mafuta. Ndio maana vitamin D inaitwa fat soluble vitamins.
Kama inaitwa fat soluble, tutaipata wapi? Tunaipata kutoka kwenye maini, kutoka kwenye kiini cha yai, kutoka kwenye nyama, kutoka kwenye vitu vyenye mafuta ndo tutapata vitamini D. Sasa watu wengi wanapungukiwa vitamini D kwa sababu waoga wakula vyakula ambavyo vina mafuta. Nimerudia mara nyingi kwa sababu hili ni janga kwa watu wengi. Wanaogopa kula vyakula vyenye mafuta, wanaambiwa vyakula hivi vina cholesterol nyingi, matokeo yake wanapungukiwa na vitamini D. Vitamini D inapokuwa pungufu katika mwili, unajihatarisha mwili wako kuwa katika msongo wa sumu. Unapokuwa katika msongo wa sumu, hakuna ugonjwa ambao wewe utanusurika. Iwe ni maumivu ya joint na mifupa yatakuwa ni ya kwako, iwe ni magonjwa ya kansa yatakuwa ni ya kwako, iwe ni magonjwa ya ugumba yatakuwa ni ya kwako. Upungufu wa vitamini D husababisha mbegu za kiume zinapungua ubora na wingi. Upungufu wa vitamini D husababisha ubora wa mayai kupungua, husababisha ugonjwa wa pumu ya ngozi, husababisha ugonjwa wa pumu ya kifua. Vitamini D katika mwili inapopungua hupunguza ufanisi wa ubongo wako. Hata tafiti zinaonyesha kwamba kadiri vitamini D inavyozidi kupungua ndivyo ubongo wako unavyonyauka. Yaani ubongo wako ufanisi hupungua kwa asilimia kubwa sana. Sasa vitamini D ni vitamini ambayo huenda kunasa sumu ambazo zinajeruhi viungo vyako vyote katika mwili. Sasa vitamini D kwa sababu ni fat soluble, unaweza ukaipata katika vyakula hivi tunavyokula kila siku, samaki, maini, firigisi, tunaweza tukapata kutoka kwenye mayai, kutoka kwenye maziwa, ile krimu ya maziwa. Unapotoa ile krimu umemwaga fat soluble vitamins ikiwemo vitamin D. Vitamin D unaipata pia kwenye samaki, kwenye dagaa, unapata vitamin D. Kwa hiyo kiufupi vitamin D unaweza ukaipata kwenye chakula, lakini chakula peke yake unapokuwa tayari umeshakuwa mgonjwa ni kazi. Unaweza ukaipata pia katika mfumo wa vidonge. Sasa watu wengi wanaweza akawa anatumia vitamin D vidonge, lakini hapati nafuu. Anashangaa, mbona nakunywa kila siku vidonge vya vitamin D lakini sipati nafuu? Daktari ameniambia vitamin D huenda kunasa sumu mwilini. Ni vizuri kwamba ukishafanyiwa uchunguzi wa sampuli yako ya damu, daktari akaona kiwango chako cha vitamin D ni kiasi gani, daktari sasa atakushauri kwamba wewe unatakiwa unywe dozi kiasi gani. Kwa mfano, ukiangalia virutubisho vingi vya vitamin D huwa vimeandikwa strength, nguvu yake, kwamba hiki kidonge unachokunywa vidonge viwili vinakupa labda international unit labda 1000, labda kidonge kimoja kinakupa international unit 1000. Wewe ukawa unakunywa vile kwa kuangalia kopo linasemaje. Kumbe haukutakiwa kutumia dozi hiyo kulingana na kiwango cha upungufu wa vitamin D ulionao. Kwa hiyo tunashauri mtu afanye body check up kwanza, aangaliwe kiasi cha vitamin D kwa kutumia sampuli ya damu. Baada ya hapo ataambiwa bana, vitamin D yako ni pungufu, na kwa kawaida vitamin D inatakiwa isome 50 mpaka 100. Hicho ndo kiwango sahihi cha vitamin D nanogram per mil. Sasa unapokuwa na kiasi pungufu labda chini ya 30, unahitaji matibabu ya kiasi kikubwa ili uweze kurudisha utendaji kazi wa kila kiungo katika mwili. Kitu kingine ambacho unaweza ukakiongeza, kuna kitu kinaitwa glutathione. Glutathione ni protini ambayo imetengenezwa na aina tatu za protini. Mwili wa binadamu, ndani ya kila seli ya binadamu huwa kuna protini huzalishwa inaitwa glutathione. Glutathione ni muunganiko wa vitu vitatu. Glutamic acid ni muunganiko wa glycine, ni muunganiko wa cysteine. Sasa hivi vitu vyote huzalishwa ndani ya mwili na hutumika kutengeneza kitu kinaitwa glutathione. Glutathione ni sumaku yenye nguvu ambayo inanasa sumu na kunusuru viungo vyako visilete hitilafu au visishindwe kufanya kazi. Kwa mfano, unaweza ukamwona mtu ana chunusi nyingi usoni zinazotengeneza kiini kiini kiini.
Kumbe changamoto inaanzia kwenye damu. Mwili wake umezongwa na sumu nyingi kwa sababu glutathione imepungua. Unaweza ukamwona mtu anatumia muda mwingi kuamka, kiuno kinamuuma, anatumia muda mrefu kuamka baada ya kujisaidia kwa sababu magoti yanauma, kuchuchumaa kwenye vyoo vya kuchuchumaa hawezi. Huyo mtu ana asilimia kubwa ana upungufu wa glutathione mwilini. Unaweza ukamwona mtu kifua kinambana, anashindwa kupumua vizuri, kila siku aishi kutumia inhaler, dawa za ambazo zinafungua mapafu, aishi kutumia dawa za mishipa, anasema mimi nina asthma. Hizo ni dalili mojawapo kwamba sumu zimezidi mwilini, amepungukiwa glutathione. Umeona? Unaweza ukamkuta mtu anahangaika na pumu ya ngozi, ngozi inamuwasha muda wote. Kumbe tatizo linaanzia kwenye damu, amepungukiwa glutathione. Mwanaume goigoi wakati wa tendo la ndoa. Mwanamke hana hisia wakati wa tendo la ndoa. Vitu vyote hivyo, uchovu wa kila siku, yani ni mchovu, hujafanya kazi yoyote lakini we unaonekana mchovu. Uchovu huu hata mwanaume anashiriki tendo la ndoa, akishafikia orgasm mwanaume anachoka na hema, yani kiasi kwamba mpaka mwanamke anamhurumia, anasema baba usirudie tena mpaka ukaende hospitalini ukachunguzwe, kwa sababu hali hii inaweza ikahatarisha kifo. Sasa hayo yote shida iko kwenye damu. Kumbe kila seli ya binadamu hutengeneza kitu kinaitwa glutathione. Glutathione ni kinasa sumu ambacho kinazuia mwili wako usizongwe na sumu. Sasa endapo uwezo wa mwili kutengeneza glutathione ukishuka, kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni mwili wako unakuwa kwenye msongo wa sumu. Sasa kwa nini unashuka? Kwa sababu watu wengi hatuli vitu ambavyo vinahamasisha utengenezaji wa glutathione. Kwa mfano, naweza nikakupa tu mfano kwamba vitu ambavyo vinahatarisha mtu kupungukiwa glutathione. Kitu cha kwanza ni pale seli zako za mwili zinapofubaa. Zinafubaa kwa sababu seli zako za mwili unazilisha sumu nyingi. Kwa mfano, vyakula vyote vya kukaanga vinapoingia katika mwili vinahitaji vinasasumu vingi. Kwa hiyo unaulemea uwezo wa mwili genetically kuzalisha glutathione ambayo inaendana na kiasi cha sumu unazoweka. Kwa sababu kuanzia asubuhi mpaka jua linazama, we unakula vyakula ambavyo vinahitaji matumizi makubwa ya glutathione. Ni sana mtu ambaye ana magari ya zimamoto alafu ajali za zimamoto zikawa nyingi, kwa automatically magari ya zimamoto yataishiwa maji. Tuko pamoja hadi hapo? Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba sumu zinapokuwa nyingi kuliko uwezo wa mwili kuzalisha vinasa sumu, mwili unaingia kwenye msongo wa sumu. Hiyo ni moja ya sababu kubwa inayofanya watu wengi wanapungukiwa glutathione katika mwili. Lakini sababu nyingine ambayo ni kubwa, watu wengi ambao wanatumia dawa zinazopunguza tindikali ya tumbo kuzalishwa. Unajua kuna watu wengi huwa wanajitafsiri wana vidonda vya tumbo kwa sababu ya ile hali ya kubeua na kupata kiungulia hapa, tunaita gastroesophageal reflux disease. Kwa hiyo anapoanza kupata ile hali, anakuwa ni mtumiaji sugu wa zile dawa kwa muda mrefu, dawa za vidonda vya tumbo tunaziita PPI, proton pump inhibitors, kwa mfano omeprazole, lansoprazole, hizo dawa zote za namna hiyo huwa zinaenda kupunguza uzalishaji wa hydrochloric acid katika mfuko wa chakula. Sasa kumbuka, hydrochloric acid huwa inasaidia mwili uweze kumeng'enya vyakula vya protini. Kwa utashindwa kumeng'enya vyakula vya protini, mwili utashindwa kuassimilate, kupata protini ya kutosha ambayo inasaidia katika utengenezaji wa glutathione. Kwa mara nyingi matumizi ya dawa zinazozuia hydrochloric acid kuzalishwa vizuri huzuia umeng'enyaji wa vyakula vya protini kufanyika vizuri, na matokeo yake unajihatarisha na kupungukiwa na vinasasumu kwenye mwili na kisha kusababisha viungo vyako vyote kuwa kwenye mashambulizi. Ndio maana unaweza kukuta kwamba mtu anayekula vyakula vibaya sio tu anaathiri bakteria rafiki wanaosaidia katika umeng'enyaji wa chakula, lakini pia atajihatarisha kutumia dawa sugu za kupunguza tindikali tumboni, za kupunguza hydrochloric acid, na matokeo yake kupunguza uwezo wa mwili kunasa sumu, na matokeo yake kuzongwa na allergy kali ya mafua yasiyokoma, allergy ya ngozi, umesikia ngozi kubabuka. Yote hayo ni kwa sababu amefanya mwili usiweze kuzalisha kiasi kikubwa cha glutathione. Kwa hiyo hizo ni nani tu, lakini pia kadiri umri unavyoenda uwezo wa mwili kuzalisha glutathione hushuka. Kwa hiyo tukichukua kijana mdogo na tukachukua na mtu mzima, uwezo wake wa kuzalisha glutathione katika kila seli, ambayo hii glutathione ndo inaenda kunasa sumu na kuzuia seli zako za mwili zisichakae haraka, usiibue magonjwa ya utu uzima. Sasa inapotokea kwamba wewe haubadilishi sahani inayoendana na umri wako, yani ile sahani ulivyokuwa unakula vibaya, ulivyokuwa una umri wa miaka 20, unaendelea kula vile vile vibaya na umefikisha umri wa miaka 50, miaka 60, ni shida katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo kiufupi, hizo ni baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikasababisha mwili kuzongwa na glutathione. Lakini pia kuwa na metali nzito katika mwili. Kuna watu ambao wako hatarini kuzidiwa na metali nzito. Metali nzito ni metali ambazo zikiingia ndani ya mwili huenda kuzuia uwezo wa mwili kuondoa sumu. Matokeo yake glutathione itatumika kwa wingi, umenielewa, kuliko uwezo wa mwili kuzalisha. Metali nzito ni pamoja na mercury, madini ya zebaki. Watu wengi ambao wanaishi sehemu ambazo wanachimba dhahabu, wanatumia dhahabu kuosha. Alafu mvua inaponyesha yale maji yanatiririka kwenda kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo tunapokunywa tunaingiza madini ya zebaki kwenye mwili. Madini ya zebaki, hakuna madini yanayoogopwa katika mwili wa binadamu kama madini ya zebaki. Yana uwezo wa kusimamisha shughuli nyingi sana kwenye mwili zisienende vizuri. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba watu pia ambao wanacheza na kemikali hizi za kuua wadudu, fumigations, watu ambao wanacheza na kemikali zinazotiwa kwenye vyakula hivi ambavyo mtu anaona, nimevuna mahindi mwaka huu, kwa nini niyauze? Ngoja niyapige dawa ili yasibunguliwe na wadudu. Yanatunzwa huko huku yanaogelea dawa na dawa na dawa na dawa. Kwa hiyo mazingira kama hayo ni hatari sana kiafya. Kwa hiyo glutathione tunaweza je sasa kuipata mbali na kwamba inatengenezwa?
Hapo hapo kwanza, Dokta. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tunaendelea na kipindi chetu. Kumbuka kwamba kipindi chetu ni njia za kuondoa sumu mwilini. Kama umefuatilia vizuri kwa kina, basi hiki kipindi utaendelea kukipata kupitia chaneli yako pendwa ya Dr. Boaz Mkumbo MD kwa upande wa YouTube, lakini pia makala kuhusu sumu na njia za kuondoa, basi usisite kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii kwa upande wa Instagram Sayansi ya Mapishi pamoja na Sambo Care na Dr. Boaz Mkumbo MD. Dokta, kabla hujafika mbali, umeeleza kwamba njia na vitu vingi sana, kwamba vitamini C umegusia kwenye vitamini C kama kichocheo, kwamba unapopungukiwa hapa basi ni changamoto kwa mtu kuondoa sumu mwilini. Lakini pia umegusia upande wa vitamini D.
D.
Sasa tuanze hapa kwenye vitamini D kwanza, maana umegusia vitamini C, vitamini D na glutathione. Sasa ulitaka kuanza kudadavua glutathione tunafanyaje? Sasa kabla ya hapo tuanze na hii vitamini D, dokta. Kawaida umesema tuna chanzo kikubwa ni vyakula. Lakini kwa jinsi ulivyoeleza chakula kinavyoweza kupatia hii vitamin D kwa kiwango kikubwa, kwa maisha yetu ya uhalisia na harakati tulizo nazo ni ngumu sana. Ngumu sana. Lakini wewe katika setup yako ya kliniki tunajua umesema kuna vidonge vya vitamini D. Lakini siamini kwamba ni kila mtu atasaidika kwa vidonge. Lakini ninavyojua kwamba kuna vitamin D tena ni injection. Wewe katika setup yako unaona ni njia ipi sahihi inayoweza kumsaidia mtu hasa anayepokuwa na vitamin D deficiency?
Actually, hatutakiwi tuwe na upungufu wa vitamin D. Vitamin D Ukiangalia namna ambavyo inavyotengenezwa kwenye mwili wa binadamu, chanzo cha vitamini D kabisa ni vyakula vya cholesterol,
ambavyo ndivyo tunavyoviogopa sana sasa.
Yes, vitamin D ni cholesterol derivatives. Mtu yoyote ambaye ananisikiliza aingie katika Google aandike tu vitamin D structure. Alafu akishaona vitamin D structure aandike tena cholesterol structure. Kwa atakuja kukubaliana na mimi ya kwamba muundo wa vitamin D, backbone yake inatokana na cholesterol. Kwa hiyo cholesterol ndiyo husaidia utengenezaji wa vitamin D. Malighafi kubwa ya utengenezaji wa vitamin D ni cholesterol. Sasa vitamin D inatengenezwa chini ya ngozi kwa kushirikiana na figo na ini. Sasa mwanga wa jua unapogonga kwenye ngozi hubadilisha cholesterol, kubadilisha cholesterol ianze kutengenezwa mpaka tuzalishe vitamin D. Umenielewa? Ndio maana vitamin D tunaisema ni cholecalciferol. Umeona eh? Ina maana ni kwamba chanzo kikubwa ni nini? Ni cholesterol. Kwa hiyo vitamin D hatutakiwi tupungukiwe. Tunapungukiwa kwa sababu tunaviogopa vyakula vyenye utajiri wa vitamini D. Na tunapungukiwa kwa sababu ni mpango mkakati binadamu augue. Ni mpango mkakati binadamu augue. Narudia tena, tunapungukiwa vitamini D kwa sababu ni mpango mkakati binadamu augue. Kwa sababu endapo tukiendelea kula kwa kutumia muundo wa sahani huu tunaokula siku zote, hii standard American diet, kwamba wali mwingi, ugali mwingi, ndizi kwa wingi, mihogo mingi, alafu nyama finyango moja, alafu kayai kamoja kwa wiki. Endapo tukila hivyo, juisi nyingi, soda kwa wingi, umeelewa? Tukila hivyo hatuwezi kupata vitamini D, kwa sababu vitamini D inapatikana kwenye vyakula vyenye mafuta, vyakula ambavyo vina kiasi kikubwa cha cholesterol. Kwa hiyo muundo wa sahani ni mpango mkakati tosha tunapungukiwa vitamini D, vitamini ambayo kwa asilimia 99.9 ikiwa iko katika kiwango kizuri ambacho ni 50 nanogram per mil mpaka 100 nanogram per mil, hauwezi ukapatwa na kansa, hauwezi ukapatwa na pumu ya kifua, hauwezi ukapatwa na pumu ya ngozi, hauwezi ukawa na uchovu sugu. Mwanaume mbegu zako zitakuwa nyingi na zenye ubora, mwanamke mayai yako yatakuwa mengi na yenye ubora, hautasikia fibroid, hautasikia cyst. Yani magonjwa mengi utajikinga nayo endapo wewe ukihakikisha vitamini D iko katika kiasi kizuri. Changamoto inakuja, muundo wa sahani yetu ya kila siku tunaokula haiwezi katupatia vitamini D ikawa katika kiwango sahihi. Ndio maana nasema magonjwa tunayoumwa leo hii, magonjwa ya utandawazi, magonjwa ya kileo, ni mpango mkakati wa mzungu.
Asante dokta, umezungumza vizuri sana. Na mimi hapo leo nadhani mtazamaji anaweza kuelewa. Zamani ulikuwa ukiambiwa ukikaa kwenye jua unapata vitamin D. Sasa
Yes. Alafu umeniuliza kuhusu kati ya vidonge na sindano.
tonge na sindano. Yes.
Vyote hivi vinaweza vikamfaa mgonjwa, inategemea na mgonjwa yuko katika stage gani na vitu gani ambavyo anasumbuka nacho. Actually ni kazi yangu mimi daktari kuangalia huyu mgonjwa na hivi vipimo vyake vinaonyesha kiasi hiki na dalili alizokuja nazo hizi. Kwa hiyo katika clinical perspective namwangalia mgonjwa amekuja na malalamiko gani na yako katika kiasi gani, alafu naangalia na mimi vipimo vyangu vinasemaje, nitachagua mimi mwenyewe njia gani mgonjwa wangu atumie.
Asante dokta. Sasa twende, kuna kitu kipya ulichokisema ambacho hata mimi kwa kweli ni kigeni kwangu. Kuna kitu kinaitwa glutathione. Nadhani hii wataalamu wa mtaani hawajaipata kwa sababu tungekuwa tumeshakutana na dawa za kuongeza glutathione mwilini. Sasa ulieleza vizuri kwamba kila seli inatengeneza glutathione.
Yes.
Na endapo mwili umezoofishwa vya kutosha kutokana na mambo kadhaa zikiwemo mrundikano wa metali huru, mrundikano wa sumu mwilini, seli kuzeeka.
Sumu, seli kuzeeka.
Umezungumza neno zito sana kwamba kufubaa kwa seli. Sasa hivi vyote vinachangia kupungua kwa glutathione. Sasa ikiwa hivyo, hivi vingine huku umeeleza tunavipata kwenye chakula, tunawezaje kuongeza sasa glutathione mwilini?
Nimesema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinasababisha wewe usiweze kuassimilate vyakula vya protini. Kwa mfano wewe unasema ngoja nile nyama, ngoja nile samaki, ngoja nile mayai.
Yes.
Kumbe unapokula hivi vyakula una dawa ambayo inazuia utengenezaji wa hydrochloric acid katika kiasi fulani.
Okay.
Kwa hiyo sasa watu wengi hawafahamu ya kwamba hydrochloric acid, tindikali inayotengenezwa ndani ya mfuko wa chakula, inasaidia katika mwili wako umeng'enyaji wa chakula uweze kutokea. Sayansi ya form 2 inasema ya kwamba hydrochloric acid inasaidia kuactivate vimeng'enya chakula vya protini, inasaidia kuactivate pepsinogen into pepsin. Sayansi ya form 2. Sasa kumbe unapotumia dawa za kuzuia uzalishaji wa hydrochloric acid kwa muda mrefu, kuna uhatari wa kuathiri umeng'enyaji wa vyakula vya protini. Lakini hydrochloric acid inasaidia kutengeneza pH, yani mazingira ya mfuko wa chakula yawe more acidic. Endapo kuna bakteria amekuja na chakula kutoka kwenye kinywa, huyu bakteria aweze kuuawa. Umeona? Umeona? Kwa hiyo ndio maana nasema hydrochloric acid inasaidia kukili microorganism. Bakteria yeyote, fungus, nini anayetoka kwenye chakula anaingia tumboni, asifike kwenda kukuuguza kwenye damu. Hiyo ni kazi ya hydrochloric acid. Sasa changamoto iliyopo ni kwamba watu wengi wana magonjwa ya mtafaruku katika umeng'enyaji wa chakula. Mimi huwa naita sio ugonjwa wa vidonda vya tumbo.
Tumbo. Yes.
Watu wengi wana magonjwa ya mvurugiko wa umeng'enyaji wa chakula. Kuna vitu vingi ambavyo huwa vinaathiri umeng'enyaji wa chakula, na dalili mojawapo ni gesi, kiungulia, vichomi, umeelewa, kubeua, kutapika, ambavyo tumbo kuwaka moto, ambavyo mtu anavitafsiri ni vidonda vya tumbo. Kwa hiyo unakuta kwamba kumbe mtu anatumia kila siku dawa za kuzuia asidi, kumbe hicho kitu hakisababishwi na mwili kwamba unazalisha asidi nyingi.
Okay.
Assumption ya mtu ni asidi nyingi inazalishwa, kimbilia dawa ya kwenda kuzuia asidi. Kumbe yaweza kuwa hiyo gesi inasababishwa uwezo wa mwili kutumia vyakula vya wanga na sukari umeshuka. Kwa hiyo unavokula vyakula kama ugali, wali, ndizi, viazi, miogo, mwili unajihami kwa kuvizuia hivyo vyakula visishuke kwenye utumbo mwembamba. Kwa hiyo tunafanya kile chakula kifementi pale pale, kichachuke pale pale, ili sukari nyingi isiingie kwenye damu. Tunasema gastric content fermentation. Kwa hiyo vinachachuka pale pale. Sasa chakula kikichachuka pale kwenye mfuko wa chakula, do you expect nini? Lazima uone beua, lazima tumbo lijae gesi, lazima vichomi. Umeelewa? Sasa mtu anatafsiri vidonda vya tumbo. Mtu anaweza kaa na tatizo la hypothyroidism au hyperthyroidism. Hypothyroidism inasababishwa na mwili unashindwa kumeng'enya chakula kwa kasi inayotakiwa. Lakini mtu anaweza kaa na hyperthyroidism, chakula kikaa kinameng'enywa sio kwa utaratibu, unakuwa unapata indigestion, unaenda chooni unajisaidia chakula kama hakijasagika vizuri. Kumbe tatizo ni kwamba kuna tezi hii hapa ya thyroid ambayo ndo waga ina regulate speed ya umeng'enyaji wa chakula, ina hitilafu. Sasa hiyo hitilafu inaleta tatizo la gesi. Wewe unatafsiri ni madonda ya tumbo. Umeona? Inaweza ikawa wewe una tatizo la amiba, una tatizo la typhoid, unaweza kuwa una tatizo la bakteria kwenye mfumo wako wa mkojo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo watu huwa hawachunguzwi ambavyo huwa vinasababisha gastroesophageal reflux disease. Wao wanaanza kujitafsiri ni wana madonda sugu, kwa sababu sasa kila siku aishi kutumia dawa za madonda, dawa za madonda, anashindwa kufigure out the root ya tatizo, anakuwa mtumiaji wa hizi dawa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tumeona kwamba matumizi ya hizi dawa kwa muda mrefu, ikiwemo antibiotiki, ikiwemo hizo dawa za kuzuia tindikali, husababisha uwezo wa mwili wako kumeng'enya vyakula vya protini kushuka. Hali hiyo pia huzuia mwili wako au hupunguza kasi au kiwango cha glutathione kinachozalishwa na seli zako, kwa sababu tumeona glutathione ni protini inayotengenezwa na glutamic acid, ni protini ambayo inatengenezwa na glycine, ni protini ambayo inatengenezwa na cysteine. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinatengenezwa ndani ya mwili kwa kutegemea kiasi cha protini pia tunachokula, jinsi mwili ambavyo unajengeka.
Na sasa tumesema unakula kulingana na protini, unatengeneza kulingana na mwili unavyopokea protini. Sasa ni nini huwa kinafanyika kwa wale ambao wanashindwa kupata sasa utoshelevu wa vyakula, kuhakikisha kwamba protini inatengenezeka ili aweze kutengeneza glutathione ya kutosha? Wewe kama daktari, ni nini huwa unashauri hawa watu wafanye nini?
Mara nyingi tukishamgundua mtu mwili wake uko katika msongo wa sumu, tukishamgundua hivyo huwa tunaangalia vitu gani ambavyo tunaweza tukampatia. Cha kwanza huwa tunaangalia vyanzo, vitu vilivyo sababisha mpaka yeye akaa kwenye oxidative stress. It is very challenging kwa sababu mwili unapokuwa kwenye msongo wa sumu, yani maradhi yanaweza yakajipambanua katika kiungo chochote. Mtu anaweza akaja hawezi kunusa, anaweza akaja na tatizo la ngozi, anaweza akaja na tatizo la mambo ya uzazi. Ukamwambia wewe, tatizo naona hapa, tunachotakiwa kukifanya ni hiki. Umeona? Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba lazima tujue chanzo. Tukishajua chanzo, tunaweza sasa kumpa mpango mkakati kwamba basi kama yuko kwenye matumizi ya dawa sugu zile za kuzuia tindikali zinazoathiri umeng'enyaji wa vyakula vya protini, tunatafuta suluhisho lake. Umeona eh? Sisi huwa au mimi napomtibu mgonjwa huwa natibu mgonjwa kama kiungo kimoja. Sitakagi kugawanya mwili katika idara tofauti tofauti kwamba hii hainihusu, hii hapana. Tunaufikiria mwili ni kiungo kimoja, alafu tuna trace mzizi wa tatizo unaanzia wapi, alafu tukisha figure out tunaweza tukajua sasa namna ya kuendelea. Alafu kingine tunachotumia, glutathione zipo za aina tofauti tofauti. Teknolojia imekuwa kubwa sasa hivi tuna virutubisho vya glutathione. Glutathione inaweza ikawa katika mfumo wa vidonge. Glutathione pia inaweza ikawa katika mfumo wa sindano, ikawekwa kwenye drip. Kinachotokea ni changamoto iko hivi. Glutathione ni protein. Kwa hiyo ukiinywa glutathione huwa ina uhatari wa kumeng'enywa na protini katika na vimeng'enya protini katika mfumo wa chakula. Ndio maana aina ya glutathione ya kunywa huwa inaitwa liposomal glutathione. Kwa nini? Kwa sababu glutathione ile lazima ifunikwe na vitu vingine, inaweza ikawa ni mafuta, tunaikot ili kwamba itakapofika katika mfumo wa chakula isidhurike na vimeng'enya chakula. Lakini hiyo njia inaonesha kwamba hautapata glutathione nyingi ambayo inafika kwenye damu. Kwa hiyo njia pekee ambayo ni ya uhakika huwa ni njia ambayo tuna bypass, yani tunatumia njia nyingine bila kupita kwenye mfuko wa chakula, ambayo ni njia ambayo tunakuwekea direct kwenye mishipa ya damu, ambayo tunasema ni glutathione IV infusion. Sasa glutathione IV infusion ni glutathione ambayo unapewa ili kwa lengo la kwenda kuzinasa zile sumu ambazo ziko kwenye mwili wako. Lakini inashauriwa ya kwamba anapokuwa anapata hii glutathione ambayo inaenda kunasa sumu katika mwili, lazima pia iende sambamba na vitu ambavyo vinaenda kuuwezesha mwili wako sasa uanze kuzalisha glutathione yake mwenyewe. Kwa hiyo tunakuwa tunaweka, alafu hapo hapo tunaweka na vitu ambavyo vinauboost mwili wako uanze kuzalisha glutathione nyingi kwa kasi. Kwa mfano tunaweza tukaweka kama ni glutathione kwenye Ya damu. Lakini hapo hapo tunaweza tukawa tunaweka vitamin C, tunaweka pia N-acetyl cysteine. N-acetylcysteine inasaidia kutengeneza glutathione ndani ya mwili, lakini pia hiyo vitamin C inasaidia kutengeneza glutathione ndani ya mwili, lakini pia inaweza ikaenda na zinki, selenium, tunaviweka pamoja ili kwenda kuboost mwili wako utengeneze glutathione ndani ya mwili katika kiasi ambacho mwili wako utazima kutoka kwenye majeraha ambayo yamesababishwa na sumu nyingi na ukaondoka kwenye maradhi ambayo yamekuwa yakikusumbua.
Asante Dokta, umeeleza. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji, usiondoke hapo, bado tunaendelea na Dr. Boaz Mkumbo. Tunaangazia ni namna gani tunavyoweza kuondoa sumu mwilini, lakini endelea kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe kwenye hii channel ili uendelee kupata mwendelezo wa vipindi vyetu vya kila siku. Dokta, mimi nirudi hapo hapo, bado tuko hapo kwamba umeeleza vizuri kabisa kwamba namna gani mtu anavyoweza kuondoa hizi sumu, lakini mimi najua wewe ni daktari na umekuwa ukifanya hii kazi kwa muda mrefu. Wewe kama daktari na inafikia hatua zamani tulikufahamu kama dokta wa chakula na sasa unaendelea kutufundisha vitu vingi. Ni nini huwa unakifanya ili kumsaidia mtu huyu mwenye msongo wa sumu mwilini? Kwa sababu katika kipindi ulichopita ulieleza sana ni namna gani sumu zinazoweza kumchakaza mtu na kuwa hoi kabisa. Na hata katika kipindi hiki umegusia vitu vingi ambavyo vinaweza vikatokea mtu anapokuwa kwenye msongo wa sumu asipovidhibiti. Mfano, umezungumzia swala la watu kutokutengeneza mayai vizuri. Umezungumzia kwamba unapokuwa kwenye msongo wa sumu hisia za tendo la ndoa kidogo zinakuwa ni changamoto. Umezungumzia magonjwa kama kisukari, unavyougua muda mrefu yanasababisha vitu vingi sana. Sasa haya mambo ni mengi sana kwenye jamii yetu, yanatugubika sana. Wewe kama daktari umedili na mambo haya kwa muda, ni nini huo unakifanya unapopata mgonjwa wa namna hii?
Actually ndo hivyo vitu ambavyo nimeeleza. Kiufupi tu kwamba umesema kwamba mimi ni daktari wa lishe. Mimi ni daktari ambaye ninaamini lishe ni dawa, sio kama dawa.
Okay.
Yes, ukisema kama dawa maana yake bado hujaamini.
Bado hujaamini, Una ka percentage hakapo sawa.
Yes, na daktari yeyote ambaye haamini kama lishe bora ni dawa hajawahi kutendewa maajabu na chakula bora.
Okay.
Kwa hiyo lishe bora ni dawa kwa sababu mimi mwenyewe imenitendea maajabu, bado hadi sasa hivi inanitendea maajabu, na bado wagonjwa wangu wengi nimewafundisha namna ambavyo lishe bora inaweza ikatenda miujiza kwao, na wengi wametoa testimonies za kutosha. Kiufupi tu ni kwamba ninapopokea mgonjwa huwa tunafanya assessment, tunamfanyia utathmini kiasi gani mwili wake umeathirika na sumu nyingi. Utathmini unaanzia kutoka kwenye malalamiko anayonilalamikia. Wagonjwa wengi wanakujaga kliniki kwangu, wananiambia nimetazama video ambayo inaeleza juu ya msongo wa sumu. Mimi nahisi kabisa nina msongo wa sumu, dalili zote unazozieleza mimi ninazo. Sasa nimekuja ili uniwekee hiyo drip. Hapana. Tunachokifanya huwa tunaangalia kwanza chanzo na kwa kiasi gani umeathirika. Kwa hiyo kwenye kuangalia chanzo tunaangalia kwamba ni nini ambacho kinakuathiri mwili wako unakuwa kwenye msongo wa sumu. Alafu tunaangalia sasa ni kwamba kwa kiwango gani umeathirika, na ili tujue tunatumia nguvu kiasi gani, dozi kiasi gani, na namna gani matibabu yanaenda. Kwa hiyo mara nyingi nikishampima mgonjwa nalinganisha na malalamiko yake aliyokuja nayo, naweza nikamwambia wewe unatakiwa tu ufuate mwongozo huu wa chakula, utakuzuia kuendelea kuugua. Mwongozo huu wa chakula utadhibiti ugonjwa fulani ambao unaleta msongo wa sumu mwilini mwako. Umeona? Alafu sambamba na hivyo namshauri sasa Wewe sijaona kama hali yako natakiwa nitumie nguvu mpaka nikuwekee labda virutubisho ambavyo vinaenda kunasa sumu kwa njia ya damu, kwa njia direct kwenye mishipa ya damu. Naweza nikamwambia wewe utatakiwa utumie kirutubisho 1, 2, 3, 4, 5, nampa virutubisho vya kunywa, na akienda kunywa ndani ya mwezi mmoja anakuja na ushuhuda mkubwa. Ndani ya miezi miwili mitatu tunakuwa tumehitimisha zoezi. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tunakuwa tunafanya. Lakini kama nikipata mgonjwa na hali mbaya, amedhoofika, kifua kinamsumbua, aleji kali, yani ana hali mbaya, kitu pekee ambacho naweza nikakifanya ni kumpelekea dawa moja kwa moja kwenye mishipa ya damu. Kwa mfano, unaweza ukampata mgonjwa hali yake ni mbaya, gesi kiungulia inamsababishia kutapika sana. Kwa hiyo hata ukimpa vile virutubisho vitaendelea kumchefua na kutapika. Kwa hiyo njia pekee ambayo huwa tunafanya ni kumwekea kwenye drip ili iende moja kwa moja kwenye damu mpaka pale tutakapoona amestabilize, anaweza kunywa, tunaweza tukaendelea na zoezi kama kawaida. Hivyo. Kuna njia nyingine ambayo ya mwisho ambayo huwa tunaweza tunawafanyia wagonjwa wetu, huwa tunaita chelation therapy. Kwa mfano hizi vitamin D, vitamin C, zinc, selenium, glutathione haziwezi kuondoa metali nzito. Labda huyu mtu alikuwa anafanya kazi kwenye kiwanda cha kusafirisha madini kwenda nje ya nchi, labda alikuwa anafanya kazi kwenye kiwanda cha kudili na mambo ya lidi, kusafirisha mercury, copper kwenda nje ya nchi, arsenic, madini haya. Au mtu huyu alikuwa ni mchimba dhahabu, anaosha dhahabu, anacheza na dhahabu, au anaishi sehemu ambapo kuna uchimbaji mkubwa wa dhahabu. Au huyu mtu alikuwa ni mtu ambaye anacheza na madawa ya fumigation, kuua wadudu kwenye mavyoo wapi. Lakini huyu mtu pia yuko kwenye maisha fulani ambavyo anatumia maji ya kisima, maji ambayo hawezi jua kwamba kiasi cha metali kilichopo pale, watu wamechoma takataka, mvua inaponyesha maji lilikuwepo labda betri la gari limetupwa. Sasa zile mercury zinatiririka kwenda kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo lakini sisi tunakunywa tu yale maji. Kwa hiyo mwisho wa siku sumu zinarundikana kwenye miili yetu. Lakini pia kuna haya madawa ya nywele wanawake wanatumia, malipstiki wanaopaka. Kuna vitu vingi ambavyo vinatumia kemikali kali ambazo zimejaa metali nzito. Sasa matokeo yake ni kwamba mwili unapozidiwa na metali nzito hauwezi ukaziondoa metali kwa hizo vitamins. Kuna vitu ambavyo tunasema kwamba vinaenda kucheleti. Kucheleti ni kwenda kuzikamata zile metali nzito, kuzifanya ziwe soluble, uweze kuzikojoa. Sasa tunafanyaje? Kuna dawa ambayo huwa tunaweza tukamwekea mgonjwa. Tukishaweka hiyo dawa itapita, and then baada ya siku mbili siku tatu unaanza kuona nafuu kubwa sana kwenye mwili. Sasa huwa tunaangalia huyu mtu yuko kwenye risk ya nini? Yuko kwenye tunafanya risk assessment ya kulemewa na metali nzito. Tukisha kufanyia risk assessment tukaona you are at risk ya kuwa na metali nzito. Kwa mfano, umepokea mgonjwa ana sukari mbaya, anaishi Geita, ni mchimbaji, ana pumu ya kifua, mwili unamwaka moto kwa ndani. Unajua kabisa huyu mtu lazima ana mercury intoxication kwa sababu ya mazingira. Kwa hiyo lazima usipomuondolea au usipompa msaada wa kusafisha hizi metali nzito katika damu, kutakuwa na changamoto sana, kwa sababu hizi metali nzito zinapoingia kwenye damu huwezi ukazikojoa, huwezi ukasema nitafanya mazoezi zitoke kwa njia ya jasho, huwezi ukafanya namna yoyote hata kujitapisha, ziko kwenye damu. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba tunatakiwa tutafute dawa ambayo itaingia ndani ya mwili, itaenda kuzikamata zile metali nzito. Baada ya kuzikamata zile metali nzito zinakuwa soluble, unaweza sasa ukazikojoa.
Kila siku, mwisho wa siku zinaisha. Kwa hiyo nitaangalia kiasi cha madhara yaliyotokea mwilini, tunasema the level of chronic inflammation, and then nitasuggest how many sessions ambazo mgonjwa anatakiwa kuzifanya ili awe vizuri kabisa atengamee. Tuna wagonjwa wetu wengi ambao wamepata hiyo tiba ambayo tunaita ni chelation therapy. Ni matibabu ya kwenda kuondoa metali nzito ambazo ziko kwenye damu kwa kupitia drip.
Asante dokta kwamba umeeleza vizuri namna ambavyo sasa kwa jinsi ambavyo umeeleza ni kwamba sumu tunazipata katika vyanzo vingi na tunadumu nazo kwa muda mrefu, na mpaka kuja kupata madhara inakuchukua muda mrefu.
Vingi sana. Yes, sana.
Lakini kwa namna ulivyoeleza haya matibabu, ni muda gani sana huo inamchukua mtu kuhakikisha kwamba ameondoa kiwango chote cha sumu mwilini?
Cha kwanza ni kama nilivyokuambia, huwa tunafanya risk assessment, na tunafanya pia assessment, yani uchunguzi, huyu mgonjwa yuko kwenye hali gani, critical au clinical assessment. Yuko kwenye critical condition au yuko kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo tukiona yuko kwenye hali ya kawaida, hatui aggressive sana, yani hatui na yani hatumwanzishi matibabu makubwa sana. Huwa tunaangalia, tunaenda na kiasi ambacho yeye, yani kiwango cha athari ambayo amepata. Mara nyingi wagonjwa wetu huwa tunafanya conclusion kwamba tunatakiwa tuendelee na matibabu haya haya au tunatakiwa twende kwenye matibabu ya juu ndani ya mwezi mmoja. Lakini kwa wale wagonjwa wetu ambao nimeamua kwamba huyu mtu labda ana asthma, huyu mtu ana allergy ya ngozi, huyu mtu ana chunusi sugu, huyu mtu ana matatizo ya kubanwa kifua, huyu mtu hawezi kunusa. Sasa tunachotaka kukifanya, huwa tuna uwezo wa kumpa kitu ambacho kinaendana na matatizo yake, na nafuu anaweza akaiona ndani ya wiki moja. Ndani ya wiki moja nafuu kubwa sana anaanza kuiona. Labda niwe nimekosea kumjua kwamba kweli anaumwa hicho kitu, lakini kiujumla tu ni kwamba ndani ya wiki moja huwa tunahakikisha mgonjwa ameshakaa vizuri.
Okay. Umezungumza hapa mambo mengi, metali huru na nini, lakini naona umesahau kundi moja. Sasa sijui huo unalisaidiaje. Tumezungumza kiwango cha sumu kinatokana na vyakula, kufanya kazi. Kwa upande wa watoto, wewe daktari huo unasaidiaje kuhakikisha kwamba, kwa sababu mimi naamini hata watoto pia wako kwenye hatari hii. We kama daktari, watoto wanao wanastahili matibabu ya aina hii hii au kuna njia mbadala ya kuwasaidia watoto ili tuwanusuru kutoka kwenye hili janga la mrundikano wa sumu mwilini?
Tunapokea watoto wadogo, tunapokea pia watoto wakubwa. Yani watoto wadogo ninamaanisha tunapokea watoto wana miaka 2, 3, 4, 5 mpaka form 3, form 4, form 6 ambao wameathirika na sumu nyingi katika damu. Hospitalini wamekuwa wakitibiwa kama wagonjwa wenye allergy sugu. Hospitalini wamekuwa wakitibiwa kama magonjwa yasiyojulikana. Kwa hiyo siku zote tumekuwa tukiapply the same protocol ya matibabu. Tunachokifanya, tunambadilishia mfumo wa kula mgonjwa wetu, alafu baada ya kuwa tumefanya vipimo, tumeangalia kiasi cha athari iliyotokea. Mara nyingi huwezi amini, wewe ni shuhuda meneja, tunaandika barua nyingi sana kwenda kwenye shule mbalimbali tukiomba mtoto apewe mpangilio wa chakula tunaoutaka. Na tumekuwa tukifanikiwa, nashukuru, tumekuwa tukipata ushirikiano mkubwa sana, kwa sababu watoto hawa wanakuwa wana mahudhurio mabaya sana, kwa sababu kila siku wanaumwa. Kwa hiyo hata tunapoandika barua kuomba mtoto apewe lishe maalum ambao sisi tumeona, walimu huwa wanalipokea kwa asilimia kubwa, kwa sababu huwa wanakuwa na hofu. Hata akipigiwa simu mtoto kazidiwa, anajua tu ni mtoto fulani kazidiwa, Mtoto kazidiwa, ni mtoto fulani kazidiwa. Kwa sababu kila siku nakuta mtoto ana fenti, anapoteza pumzi darasani. Kila siku mtoto anatoka na mapele mwili mzima yasiyoeleweka yameanzia wapi. Kila siku mtoto anabanwa kifua. Lakini haya yote yanatokana na mchafuko wa damu. Sasa kibaya zaidi, watoto wanaanza kuathirika toka wakiwa tumboni mwa mama. Mama ambaye anakula vibaya leo hii chipsi, mama anayekula leo hii vibaya vyakula vya kukaanga, mandazi, chapati, sambusa, mama ambaye anakula leo hii vibaya, akishtukia tu ghafla boom, ana mimba. Mama huyu anabeba mimba huku ndani ya damu yake kukiwa na msongo wa sumu. Na kumbuka, mtoto anapokuwa tumboni mwa mama wanachangia damu. Damu inatoka kwa mama inapita kwenye kondo, kwenye placenta, inaenda kwa mtoto, inatoka kwa mtoto inapita kwa mama. Ile movement ya damu kutoka kwa mama kuja kwa mtoto, wanachangia damu. Kwa hiyo mtoto anaathirika toka akiwa tumboni mwa mama. Ndio maana nashangaa mtoto akitoka na pumu, wanasema pumu hii ni ya mama. Kwa hiyo hatushangai kwa nini mtoto ana pumu. Kwamba mtoto amerithi pumu, hajarithi pumu. Mtoto amekuwa exposed, amehatarishwa kwenye mazingira yenye sumu nyingi. Ndio maana mtoto katoka na pumu. Ndio maana sasa hivi watoto wanazaliwa wadogo, miaka miwili mitatu, mtoto anatoka na kansa. Kwa sababu gani? Ametoa wapi vitu ambavyo vinaweza vikachange seli zake za kawaida zikabadilika kuwa cancerous? Ametoka kwa mama ambaye alikuwa na msongo wa sumu. Zile sumu ambazo ziko kwa mama zinaathiri mtoto aliyoko tumboni. Tunapokea kina mama wengi ambao wanalalamika, kwa nini kibeba mimba? Mimba inafikisha miezi kadhaa tu, pressure inapanda mpaka mimba inatoka. Nabeba mimba, watoto wanafia tumboni. Ni nini kinachoendelea kwenye mwili wangu? Yaweza kuwa mwili wake uko kwenye msongo wa sumu. Kwa hiyo huwa tunapokea watoto wadogo ambao tayari wameathirika toka akiwa tumboni mwa mama. Umenielewa? Kwa sababu mtu mwingine ukimwambia mtoto wako yuko kwenye msongo wa sumu, anambia amezitoa wapi? Mtoto bado ananyonya titi. Toka akiwa tumboni, wakati mnachangia damu, wakati mna share circulatory system, hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Na njia pekee ambayo huwa tunafanya, huwa kuna namna ambavyo huwa tunafanya watoto wadogo. Kama mtoto ameanza kula na mama ameanza kumlisha vyakula, huwa tunashauri baadhi ya tabia ambazo zinaweza zikamhatarisha zaidi mtoto, mama aziache. Kwa mfano, kumtengenezea vyakula vya kukaanga, tunamwambia unatakiwa uache mara moja. Kumtengenezea tabia ya kupenda vitu vyenye sukari, tunamwambia aache mara moja. Umeona, kumtengenezea tabia ya kupenda vile vitu vya kutafuna tafuna vya supermarket, chocolate nini, ice cream, tunamwambia acha mara moja. Tunamwambia pia vyakula vya ngano ni hatari sana kwa mtoto, tunamzuia aache mara moja vyakula vya ngano, kwa sababu vyakula vya ngano vinatengenezwa na yale mafuta ya mgando ya mbegu za mimea ambayo yanaitwa margarine. Mafuta haya ni hatari sana yanapoingia kwenye mwili wa mtoto. Kwa hiyo vyakula vyote vya ngano huwa tunawazuia watoto na wameonyesha matokeo makubwa sana. Lakini kama kuna ulazima, huwa tunawaandikia virutubisho ambavyo vinaenda kusaidia kuondoa sumu mwilini, na tukiona virutubisho havitamfaa wakati huu kwa sababu mtoto yuko kwenye hali mbaya, huwa tuna suggest virutubisho ambavyo tunaweza tukaweka kwa njia ya drip, na watoto wamekuwa wakipata nafuu kubwa sana.
Asante sana dokta. Hilo ni kundi ambalo nimeona tusiliache kwa sababu tusipotengeneza watoto wenye afya basi tutaendelea kutengeneza wagonjwa kila muda.
Ndio.
Kwa sababu tusipomwangalia huyu, umezungumzia mama. Unawashaurije hawa wamama ambao wanapobeba ujauzito wamekuwa na tabia ya kula hovyo hovyo? Kwa sababu utasikia tu sio mimi ni mtoto. Kwa sababu nimekuwa pia ni changamoto hasa hata wale ambao unakuwa wako kwenye program ya kufata mfumo wa chakula, lakini mara anapobeba mimba tu anauliza ninaweza kuendelea? Sasa
Ninachokiona mimi ni kwamba unajua, mambo ya kula yanaanzia kwenye mfumo jinsi ambavyo tumekuwa tukila siku zote.
Huu mpango mkakati wa wali mwingi, ugali mwingi na kasoda, sambusa kidogo, mikate, huu mfumo wa Standard American Diet umebadilisha chemistry ya ubongo wetu, utendaji kazi wa ubongo, kiasi kwamba hatuwezi kupingana na vyakula ambavyo vimetutengenezea uraibu. Uraibu maana yake ni vyakula ambavyo huwezi ukaviacha. Ukiviacha nafsi itataka. Yaani kama usipokula mbele yangu basi utakula ninapokutegea kisogo. Yaani utakula hata kwa kujificha. Ni sawa tu na mtu ambaye ana addiction na heroin, cocaine, ana addiction na pombe, ana addiction na bangi, ana addiction na sigara. Vile vile vyakula vya wanga na sukari vinaleta addictions kiasi kwamba unapoviacha unapata withdrawal symptoms, dalili za kuvihitaji. Unashangaa mapigo ya moyo yanaenda mbio, unaishiwa nguvu. Umeona? Ndio maana watu wengi huwa anapoanza program anajihisi kama kuishiwa nguvu, mapigo ya moyo yanaenda mbio katika siku zile tatu za mwanzo. Akikimbia kwenda hospitalini anakuta sukari iko 5, anakuta pressure yake iko vizuri, kila kitu kiko vizuri, lakini akiwekewa kadripu ka sukari au akila tu vitu vya sukari, ile hali inapotea. Kwa hiyo anashindwa kuelewa kwamba alikuwa na struggle na sugar withdrawal symptoms. Sasa kumnasua mtu kutoka kwenye hiki kifungo inahitaji nguvu sana. Hata watu wenye uzito mkubwa hawapendi kuwa hivyo walivyo. Nimekuwa nikihudumia watu wa namna hii kwa miaka mingi. Anakuambia daktari, sipendi hivi nilivyo. Napigania mwili wangu uwe mzuri, lakini nashindwa addiction nilizonazo. Mtoto toka anapokuwa mdogo, anapoanza kula, ametengenezewa ulimi au ulimi wa kupenda vitu vitamu. Sasa leo hii anafikisha miaka 30, unaanza kumwambia mama, uzito wako ni mkubwa sana, kabla hujabeba mimba pungua. Anakushangaa. Umeona? Kwa sababu tayari hapo tunasema hivi, kuna dorini alafu kuna kimvuli cha dorini. Kile kimvuli cha dorini ndicho kinachoendesha kiwiliwili cha dorini. Kile kimvuli cha dorini ndicho ambacho kimeathirika na sukari. Umenielewa? Kwa hiyo kunakuwa na ubongo ambao umeathirika na sukari ambao ndo unauguza kile kiwiliwili halisi. Umeona hapo? Kwa hiyo kuna changamoto sana katika kumsaidia mama ambaye anataka kubeba ujauzito, kwa sababu toka mwanzo ameathirika na vyakula. Kitu kingine ni kwamba mama anapokuwa mjamzito, madaktari wengi tunaamini ya kwamba vyakula vya wanga ndo vyakula ambavyo vinaupa mwili nguvu na joto, kitu ambacho sio. Moja ya vyakula ambavyo havihitajiki kwa wingi kwa mama anapokuwa mjamzito ni vyakula vya wanga na sukari. Vyakula ambavyo vinahitajika kwa wingi kwa mama anapokuwa mjamzito ni vyakula vya protini. Sasa hivi ndo vyakula ambavyo anatakiwa vikumbatie mama mjamzito, lakini ndo vyakula ambavyo vinapigwa teke. Alafu changanya na huyu mtu ambaye hana elimu ya chakula, sasa inakuwa ni ngumu sana kumuelewesha. Kwa hiyo siku zote huwa nakutana na wagonjwa, nakwambia daktari, mimi nina ujauzito hapa nilipo na pressure inapanda, kifua kinanibana. Sasa tayari umeshabeba mimba, mimi nitalitatuaje hilo tatizo? Kwa hiyo ningeshauri kwamba tujenge tabia ya kufanya vipimo kabla ya kubeba ujauzito. Mimi moja ya kitu ambacho niliapa nikasema sitaki kuwa daktari bingwa kina mama. Unajua ni sababu gani? Sababu mojawapo kubwa iliyoniogopesha ni kwamba mwanamke anabeba mimba kwa bahati mbaya. Asilimia kubwa wanawake wengi wanabeba mimba kwa bahati mbaya. Yaani hawaplan kwamba ndani ya miezi 6 ijayo ninatarajia kubeba ujauzito. Kwa hiyo natakiwa kwenda kwa daktari, nifanye uchunguzi, nijiandae kwa ajili ya mimba. Matokeo yake anabeba ujauzito akiwa na kilo 100. Anabeba ujauzito akiwa na kilo 130. Anabeba ujauzito akiwa na kilo 140. Anabeba ujauzito akiwa na mwili wake una msongo wa sumu. Anabeba ujauzito akiwa na presha ila hajijui. Anabeba ujauzito akiwa na tatizo la goita au thyroid, yeye hajijui.
Sasa wakati wa ujauzito anayatibua haya magonjwa, yanajipambanua. Sasa atashangaa kifua kinambana, atashangaa mfumo wa mmeng'enyo wa chakula haueleweki, atashangaa presha inakuja, sukari inakuja. Mwisho wa siku akipoteza uhai, unaambiwa daktari, hivi unafahamu kwamba mimba si ugonjwa? Lakini hii mimba si ugonjwa, ninaamini hivyo, lakini imejipandikiza kwenye mwili ambao ni mgonjwa. Kwa ningeshauri wanawake wengi, ili wasiwalaumu madaktari wameshindwa kunusuru afya, wanatakiwa wabebe ujauzito wakiwa tayari wanajijua. Kama basi hatuwezi kufanya vipimo vya kina, tujitahidi tu kuzuia au ulaji mbaya au mienendo mibaya ambayo inapelekea haya magonjwa yaje kuibuka wakati wa ujauzito.
Asante sana daktari. We mama unayetusikiliza hapa, nadhani umepata elimu ya kina kwamba kuinusuru nchi kuzaa watoto ambao bado wako kwenye msongo wa sumu, ni vyema kupata vipimo na kuzingatia ulaji mzuri ili kuhakikisha kwamba tunapata kizazi kilicho bora na salama. Daktari, kwa kumalizia, twende hapa sasa kwenye mada yetu hapa. Daktari, umeeleza vyema njia nyingi kabisa za kuweza kumsaidia mgonjwa kuhakikisha kwamba tumeondoa msongo wa sumu. Na kama ilivyo kawaida, sisi binadamu huwa tunajua tukishatibiwa tumemaliza na tumepona na tunaendelea na maisha kama kawaida. Ni nini ambacho huwa unakishauri mgonjwa baada ya kumpatia matibabu ili kuhakikisha kwamba anajikinga asiendelee kuwa na changamoto hizi za mara kwa mara?
Cha kwanza kabisa nimesema mimi siwezi kumtibu mgonjwa kabla sijamfanyia vipimo. Kwa hiyo vipimo ndo vitanipa picha chanzo cha yeye kuugua katika hali aliyofikia ni nini.
Okay.
Baada ya vipimo kunipa picha kamili kwamba chanzo cha yeye kuugua ilikuwa ni hiki, basi nitamtibu alafu nitampa elimu. Mara nyingi kliniki yetu tunasema ya kwamba 95% tunalenga kumpa mtu elimu. Tunasema Nsambo Healthcare ni patient centered treatments. Yaani tunalenga kumpa uelewa mgonjwa ajue tatizo lake limeanzia wapi. Hivyo nitakapokuwa na mtibu atakuwa anajua nini ambacho kimesababisha yeye awe hivyo. Nishawahi kupata mgonjwa alikuwa na tatizo la pumu. Baada ya matibabu alikuja kuelewa kwa nini vyakula vya wanga si vizuri. Ye mwenyewe akawa anaviogopa. Kwa hiyo kadiri ambavyo unazidi kumpa mtu elimu, inatokea tu hata kama alikuwa na uraibu navyo hivyo vyakula, inatokea tu anavichukia. Hivi unajua kwa nini watu wanaacha pombe? Wanaacha pombe baada ya pombe kumdhuru. Kwa nini watu wanaacha sigara? Anaacha sigara kwa sababu sigara imemdhuru na anaona kabisa kwamba hapa ni madhara ya sigara. Kwa vile vile na watu wengi huwa tunawapa elimu. Sisi ni patient centered treatment. Tunampa elimu, sio doctor centered treatment. Ukiwa doctor centered treatment, maana yake ni kwamba utamsaidia alafu utamuacha tena augue uje umsaidie. Hapana, huwa tunawapa elimu, tunamwambia sababu iliyokufanya wewe ukaugua mpaka ukafikia hatua hii ni 1, 2, 3. Ukiishi katika misingi ambayo hii ninayokupa, hauwezi tena kuja kuugua.
Okay. Asante sana daktari. Nini neno lako la mwisho sasa kwa watu ambao wameogelea kwenye msongo wa sumu na wanatafuta njia ya kuondoa msongo wa sumu?
Kiufupi tu ni kwamba kila daktari ana mbinu zake ambazo anapewa credit na wagonjwa wake. Mi na mbinu zangu, daktari mwingine ana mbinu zake. Kwa hiyo huwa nakutana na hata na wagonjwa wengi, anakuambia daktari, mimi naumwa mifupa lakini nimeshafanyiwa uchunguzi, kila kitu najulikana. Mi pingili zangu za mgongo zimechengana, inajulikana kwenye magoti yangu nina arthritis, maji yamekauka. Sasa kwa nini Anazidi kutafuta ufumbuzi wa tatizo lake wakati anajua shida yake ni nini.
Yes.
Anatafuta kila siku ufumbuzi wa tatizo lake, mbali na kwamba anajua ugonjwa wake ni huu, kwa sababu hakuchunguzwa chanzo cha hilo tatizo. Umeona? Kwa hiyo yeye ana arthritis lakini hakuchunguzwa nini kinacholeta arthritis. Yeye ana rheumatoid arthritis lakini hakuchunguzwa hiyo tatizo. Anajijua ana asthma lakini hakuchunguzwa chanzo cha asthma ni nini. Anajijua kwamba yeye ana pumu ya ngozi lakini hakuchunguzwa chanzo cha hiyo tatizo ni nini. Yeye ana tatizo la upungufu wa hisia za tendo la ndoa, anajijua lakini hajajua chanzo ni nini. Umeelewa? Yeye ana shinikizo la damu lakini hajajijua chanzo ni nini. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba sisi huwa tunakaa na mgonjwa, tunajadiliana naye, tunaangalia wapi pa kuanzia ili tuweze kumpa suluhisho la kudumu. Sasa unaweza ukashangaa, sasa unamwambia bana, mimi najua umefanyiwa vipimo vyako vya x-ray, vipimo vyako vya MRI, vipimo vyako vya ultrasound, hivi hapa nimevisoma vyote, lakini mimi nitakufanyia uchunguzi wa kutumia sampuli ya damu. Sasa anashangaa, mimi nina tatizo ya nyonga, mimi nina tatizo ya mgongo, mimi nina tatizo hapa, vidole havikunji vizuri, baridi ikinipiga mimi ni tabu, najifunika mablanketi mengi, afu ghafla tena joto. Lakini sasa huyu daktari nilitarajia niende akanipiga ma x-ray, anipige ma MRI, lakini mbona ananipima sampuli ya damu? Ni namna gani ambavyo daktari anavyoweza kujua chanzo cha tatizo na kuweza kukusaidia? Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba mimi nina mbinu zangu ambazo naona nikipita katika roadmap ile, katika ramani ile, nina uwezo wa kugundua nini mtu anaumwa na nikamsaidia. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye anaona amepita sehemu nyingi hajaweza kupata ufumbuzi wa tatizo lake, labda anaweza akajaribu na kwetu kwa imani moja, na kama bado hajawa na imani aendelee kutazama video zetu hizi kila siku kila siku. Na mimi siku zote ni muwazi, nimekuwa nikitoa elimu hii kwa ukweli na uwazi, kama leo nilivyosema, ajaribu kupractice haya machache ambayo anayanasa, practice, afanyie kazi, afanyie kazi, akiona hata nusu au robo ya maumivu anayopitia au changamoto anazopitia zimetatulika kupitia maneno yangu ya kinywa changu, ajue naweza nikamtimizia 100% ambayo imebakia. Ni hayo tu basi, labda apate na kitabu cha sayansi ya mapishi. La mwisho ambalo nataka ni washauri wapenzi watazamaji wa kipindi changu hiki ni kwamba ninakuomba tu, kama umefurahishwa na kipindi changu hiki, nipe moyo wa kutengeneza vipindi vingine kama hivi. Naomba uandike hapo chini kwenye comment, andika chochote hapo kwenye comment. Naomba unipe moyo, andika chochote ulichojifunza. Kama umenielewa vizuri, andika chochote. Kama umefurahia kipindi cha leo, andika chochote hapo. Lakini pia nenda pale kwenye kushare, bonyeza hapo share, mtumie mtu yoyote, tuma kwenye group la familia, mtumie rafiki yako, mtumie mtu yoyote hii video. Nitafurahi sana. Mungu akubariki sana.
Asante sana Dr. Boaz Mkumbo kwa mada nzuri na kwa kutuelimisha. Lakini kwa faida ya mtazamaji ambaye amekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka sasa, ni kwamba kama unahitaji kuchukua hatua kama alivyoeleza Dr.
Nashukuru sana.
Boaz Mkumbo, basi unaweza kufika Nsambo Healthcare Polyclinic. Kliniki inapatikana Mwananyamala mkabala na hospitali ya rufaa ya Mwananyamala. Basi utakapofika katika kliniki hii, basi utaweza kuonana na Daktari Dr. Boaz Mkumbo kwa uchunguzi, kwa ushauri, lakini kwa matibabu ili kuweza kuondoa sumu kama tulivyokuwa tunazungumza. Lakini zaidi pia usisite kubonyeza alama ya kusubscribe, kisha ubonyeze alama ya kengele ili uendelee kuwa unapata vipindi vyetu vya kila siku tunapoleta mada mbalimbali. Zaidi pia usisahau kuandika komenti yako au kuandika mada ambayo unapenda tuilete tena katika vipindi vyetu vijavyo. Ni wasikivu sana kwa wafansi wetu ambao wanatufuatilia. Uendelee kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, Instagram kwenye ukurasa wetu wa Sayansi ya Mapishi, Nsambo Eskea pamoja na ukurasa ule wa Dr. Boaz Mkumbo. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Mwisho wa kipindi chetu ni mwanzo wa kipindi kingine. Karibu sana na endelea kutufuatilia.